Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Trending. Nikukaribishe sana katika kona hii ya habari ambapo ni jukumu letu kukujuza na kuhabarisha pia habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya nchi. Nikukumbushe pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini, alafu mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi. Sasa kuna habari ambayo inawahusu wabunge 19 wa Chadema ambao wao wameamua kulinda kura zao, wameamua kulinda kura katika chaguzi mbalimbali. Ni katika ili kuepuka kile kinachodaiwa kuwa ni hujuma nyakati za uchaguzi, Chadema imepanga kuwatumia wabunge 19 kuwa mawakala katika kata ya Kizota jijini Dodoma. Wabunge hao watatumika katika kata ya Kizota jijini Dodoma kwenye uchaguzi utakaofanyika Septemba 16, ukihusisha pia kata 23 na majimbo mawili ya ubunge. CCM imeshatangazwa mshindi katika kata tatu na jimbo moja la Korogwe. Majimbo yanayohusika katika uchaguzi huo mdogo ni Monduli, Arusha na Ukonga jijini Dar es Salaam, baada ya aliyekuwa mbunge wa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mwita Waitara ambaye ni mbunge wa Ukonga pale na Julius Kalanga kutoka Monduli pale kutimkia CCM na kisha kupitishwa tena na chama hicho cha Mapinduzi kuwania nafasi hizo. Kwa mujibu wa ratiba ya tume ya uchaguzi NEC, kampeni zilianza Jumatatu Agosti 21. Hata hivyo, si CCM wala Chadema inayoshirikiana na ACT Wazalendo ambao wamezindua kampeni tayari. Jana katibu wa Chadema kanda ya kati Idi Kizota akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma muda mfupi baada ya mgombea wa chama hicho Omari Bangabo kurudisha fomu ya kugombea udiwani, alisema watatumia wabunge kusimamia upigaji na kuhesabu kura. Amesema kwamba wamefikia uamuzi huo baada ya baadhi ya mawakala wanaowekwa vituoni kujiondoa siku ya kupiga kura. Asema ikiwezekana tutatumia hata wabunge, na ukiangalia uchaguzi unafanyika Septemba 16 mwaka huu, kipindi ambacho bunge linaendelea na vikao vyake, basi wabunge 19 tutaweza kuwapata, alisema Kizota. Katika kata yetu ya Kizota tuna vituo 19, hivyo hao wabunge 19 ni kwa ajili ya kuwa mawakala na kwenye vituo ambavyo sasa kura zitakuwa zikipigwa. Awali mtendaji wa kata ya Kizota Joyce Mlefu alisema kwamba wawakilishi wote wa vyama waliochukua fomu kwa nafasi ya udiwani tayari wamerejesha fomu hizo. Anasema waliorudisha fomu ni Jamal Ngalia kupitia CCM, Salum Salum Kafu, Omari Bangababo wa Chadema, Jacqueline Msanjila UPDP, Azizi Abbas NCCR Mageuzi na Peter Malia ambaye anagombea kupitia NLD. Wakati hayo yakiendelea, Kizota rufaa ya mgombea ubunge wa Korogwe vijijini kule Chadema kupitia Chadema Asia Saguti aliowasilisha juzi kwa msimamizi wa uchaguzi imepokewa. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo Chadema sasa wamejipanga kudhibiti kura zao. Nikukumbushe usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Trending.